Kangeta Kilimo. Leo tunaendelea na mwendelezo jinsi ya kuonesha namna gani unaweza ukafanya katika bustani yako ya nyumbani kilimo bora cha squash au kilimo bora cha maboga lishe. Hapa tuko kwenye demo yetu, demo farming ambayo tunaifanya maeneo ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, maeneo ya Changanyikeni, kwamba tunawaonesha vijana jinsi gani unaweza ukafanya kilimo cha butternut squash au kilimo cha maboga lishe. Hatua ya kwanza katika kilimo cha maboga lishe ni utambuzi wa mbegu. Ufahamu ni mbegu gani bora ambayo inafaa katika kilimo cha boga lishe. Hatua ya pili, kufahamu pH ya udongo, kwamba ujue udongo unaotaka kulima boga lishe linapendeza katika udongo wa aina gani. Cha tatu, lazima ufahamu matumizi ya mbolea, kwamba ni mbolea gani ambayo inafaa kutumia katika eneo hilo husika ambayo unataka kutumia baada ya kujua matokeo ya pH ya udongo wako. Cha nne, katika maboga lishe, jinsi kulima maboga lishe, lazima ufahamu space, kwamba ujue space kati ya mche na mche, nafasi kati ya mche na mche ufahamu, cha mstari na mstari. Cha sita tano, lazima ufahamu ni namna gani ninaweza nikafanya mifumo yangu ya umwagiliaji, kwamba unataka kumwagilia kwa njia ya matone au kwa njia nyingine. Ukiangalia shamba letu hili tumeweka mfumo wa umwagiliaji wa matone ambao ndo service ambayo na pia tunaifanya sisi kama Kangeta Kilimo kwa kuweza kudevelop agriculture katika nchi yetu ya Tanzania.
Mulika chini, mulika chini,
Kwa hiyo hatua nyingine inayofuata katika kilimo cha maboga lishe, ili uweze kufahamu, lazima ufahamu wadudu wanaosumbua magonjwa, wanaosumbua zao aina la maboga lishe ambao ni butternut squash.
mulika mipira hiyo.
Ujue ni wadudu gani ambao wanaosumbua katika zao la butternut. Cha kingine tena, lazima ufahamu magonjwa ambayo yanayosumbua maboga lishe. Kwa hiyo sisi kama Kangeta Kilimo, hiyo ni part 1 ambayo tumependa kuelezea kwa leo, jinsi ya kuzalisha maboga lishe kwa njia ya teknoloji ya kisasa. Ukiangalia shamba letu mnavyoliona ni shamba ambalo ni eneo dogo, lakini tumezalisha kwa wingi, kwa maana kwamba kumbe unaweza ukalima katika eneo dogo ukazalisha kwa kiwango kikubwa, kama endapo utaamua kufanya teknoloji kama tunavyozifanya sisi kama Kangeta Kilimo. Kwa hiyo cha muhimu sana ni kufahamu space. Space kati ya mche na mche katika kilimo cha butternut squash, kama endapo utalima kwa njia ya fiti, ukilima kwa njia ya fiti ya kupanda juu kama hivi unavyoona hapa, tumelima kwa njia ya fiti. Space utaweka sentimita 50 mpaka 60 kutoka mche na mche, na mstari na mstari utaweka sentimita 90. Yaani kutoka boga hili hapa na hili hapa utaweka sentimita 90. Ila kama ukiwa hauna uwezo wa kufanya kwa njia ya mfumo wa fiti, basi utafanya kwa njia ya mita, yaani kutoka mche na mche utaweka mita ngapi kwa upande wa chiti. Kwa hiyo ukiweka katika njia ya mti, mche na mche lazima utaweka sentimita 60 kama vile kawaida, kama utapanda mbegu moja, na pia mstari na mstari utaweka sentimita 2 au sentimita 1.5, ambapo yatakuwa yanalalia maboga lishe yako. Kwa hiyo ni hatua chache ambayo tumependa kuonyesha tekniko fupi kwa ajili ya kilimo cha boga lishe au butternut squash. Kangeta Kilimo. Tembelea tovuti yetu www.kangetakilimo.co.tz au tembelea Facebook page Kangeta Kilimo, Instagram Kangeta Kilimo, Twitter Kangeta Kilimo, au fika ofisini kwetu tubadilishane mawazo, au fika katika demo farm zetu tubadilishane mawazo. Hakuna malipo ya aina yoyote. Kangeta Kilimo, Kangeta Kilimo.